Sio mrefu tu, kila kitu kitakuwa poa. Wewe mwenyewe suna ndugu yangu.
Nakwaje?
Kama zamani kidogo ndugu.
Kama kawa.
Basi sawa, mimi hapa ikifika tu jioni nitakupigia, tutaongea, tutaliweka sawa hilo swala. Haya, safi. Haya, pamoja. Vipi ndugu yangu?
Kama ile ile.
Ile ile. Da, naona umewaka.
Kuwakane.
Umewaka.
Ah.
Wewe si mtu wa kodi kodi ndugu yangu.
Ah. We naye bana, ongea vitu ueleweke. Sasa unavyosema umewaka, nikajua sasa wewe una nanilii, una darubini tena kusema kwamba mimi nina ukimwi wakati hujui hata idadi ya wanawake nilotembea nao. Umeona?
Kumbe.
Yaani kuna vitu unakuwa unaongea vina tafsida.
Hapana bwana ndugu yangu, unaona upo kwenye harakati za kunyosha nyosha miguu kidogo.
Mimi hapa nataka niingie ofisini tena. Si unajua nishashusha mzigo pale, nataka nikaufungue niupige pige picha hapa niwatumie watu mtandaoni.
Okay.
Masuala ya kupendeza.
Mafua.
Mm.
Sasa ndugu yangu bwana, mimi nashukuru sana nimekuona kwanza.
Mm.
Sikutegemea kama samahani.
Mm.
Sikutegemea kama nitakuona.
Ndio.
Mimi bwana shida yangu kubwa. Mafua haya ndugu yangu.
Ah, mafua.
Usiogope, usikae mbali.
Ah. Ah.
Wanakwambia usikae mbali. Hii inabidi ihame kutoka kwangu kuja kwa mtu mwingine.
Kabisa kabisa kabisa.
Hapo anasema si kitoka kwangu kija kama hivi kwako wewe, mimi ndo napona huko.
Mm.
Ni kweli?
Ah. Ah, mimi sijui.
Hujui?
Hiyo mimi sijui.
Anasema hivyo mwanangu, anasema sijui mafua ukimpigisha mwingine wewe unapona, yule mwingine anakuwa anaumwa.
Mm.
Sasa ndugu yangu bwana, mi bwana nashukuru sana kuonana na wewe. Ujue Mungu amtupi mja wake. Kwa sababu gani ujue?
Mm.
Kwa kila jambo ambalo linakukuta mbele yako, afu ukiwa unamuomba Mungu, basi Mungu naye anakunufaisha, anakunufaisha na kile kijambo chako ambacho hapo umekifikiria.
Mm. Anafungua.
Yaani ndugu yangu bwana, nimedrop sana. Yaani mwezi huu nimedrop sana.
Yaani umedrop album.
Yaani sija drop album. Asa mimi msanii ndugu yangu.
Ah, nikajua mambo ya wasanii, caption nimedrop album.
Amna. Amna bwana ndugu yangu, nimedrop.
Ah, umedrop kama kuanguka.
Yaani kudrop ndo kuanguka, Waswahili wanasema hivi.
Eh. Eh.
Wazungu wanasema kudrop.
Eh.
Basi mimi mwanzoni nikajua kudrop ni sehemu ambayo unachomoa kitu hivi.
Mm. Maana ndo kudrop.
Ndo nikajua kudrop, kumbe ni kuanguka. Basi sawa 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 ndugu yangu bwana.
Kuanguka, wazungu wanaita kuanguka hiyo.
Mimi bwana ndugu yangu.
Ile inaitwa few, so kudrop.
Ile inaitwa few.
Kutoa hiyo inaitwa few hiyo.
Few.
Mm.
Kudrop ndo kuanguka.
Drop hivi kuanguka.
Da, basi ndugu yangu bwana, nisiongee mengi, nisije kana kuchelewesha kwa sababu mimi mwenyewe kuna sehemu naenda hivi.
Kabisa, na hapa njiani mnaweza tukapalamiwa, si unajua.
Hapa njiani kabisa.
Kwa hiyo
Sasa bwana ndugu yangu, mimi hapo kama utanisevu nitashukuru sana Mungu kwa sababu hapa kwenyewe nipo nahangaikia swala zima la kujua naipata wapi, naiazimia wapi, na huyo mtu nani nayemwazima.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa kuwa nimekutana na wewe ndugu yangu kama hivi njiani, ndio maana nikasema Mungu amtupi mja wake.
Mm.
Mimi ndugu yangu na changamoto kama ya 300,000.
Mm.
Na changamoto kama ya 300,000, lakini sio haba. Kwenye 300,000 nimepata 150,000.
Mm.
Mabaya mambo, nimepata 150,000, lakini mpaka sasa hivi bado naihangaikia.
Bana. Ah, yani kwenye hiyo shida 300,000 ushapata 150.
150,000 nimepata, bado 150,000.
Bado 150.
Na hivi nimeonana na wewe ndugu yangu, sio haba bwana, hujawahi kunitupa.
Ah, kweli.
Kwa hiyo nilikuwa naomba uniazime ndugu yangu kama utakuwa naye.
Ah, kwa hapa swala la kukuazima hela.
Hapa mimi nilikuwa naomba uniazime hiyo 150,000. 150,000 tayari nishapata, ambayo ukinipa na wewe nikijumlisha pale na kwa 300,000 jambo langu linaenda.
Mm.
Hiyo ndo changamoto yangu. Na hivi tumeonana ndugu yangu, nashukuru sana.
Ah, wazima.
Wazima, shikamoo.
Kwa hiyo unaitaka kwa lini?
Mimi hiyo hela ndugu yangu kama unayo leo nitashukuru sana.
Mm.
Nitalimaliza jambo langu leo leo. Ukisema kesho asubuhi nini unajua naweza nikasema sawa, it's okay. Ni sio siku nyingi sana.
Mm.
Yeah. Yaani utakuwa umenisaidia ndugu yangu vibaya sana.
Ah, Basi haina shida, haina shida.
Yaani utakuwa umenitoa baharini maana niko maji ya shingo.
Kwa sasa hapa tusingekutana ilikuwaje?
Ah, ndio hivyo ningepwalala.
Ah, ungepwalala.
Ningepwalala, lakini kwa kuwa nimekutana naye ndugu yangu mimi nashukuru sana. Hili ndo
Yaani kama usingeniona hivyo ungepwalala.
ningepwalala. Sasa mtu wa mwisho ambaye nilikuwa namfikiria ni Anko Musa. Sasa ndo nilikuwa naelekea kwa Anko Musa, lakini sasa Mungu amenikutanisha na wewe ndugu yangu, afu kitambo sana tujiona. Kwa hiyo nilikuwa naomba huo msaada ndugu yangu, kama utakuwa nayo nifanikishie. Yaani sasa kujamba vitani na kushtua maadui ndo nilichokuwa nacho mimi sasa hivi.
Okay. Ah, basi hapo kwema. Cha kufanya hapo, hiyo hela mimi hapa keshi mimi sina. Umeona? Hiyo mimi keshi hapa mimi sina. Kwa hiyo kama ila kuna mtu anayo. Umeona hela yangu yani anayo. Tunaweza tukaenda pale.
Ah, yaani umemshikizia yani.
Tunaenda pale ni kitendo tu cha kwenda kuchukua hiyo hela. Wewe nakupa hiyo 150 yako, mimi nafanya mambo yangu sababu yule nimempa mzigo mkubwa.
Ah.
Yani sio kama eti kusema labda naenda na mimi naenda kuomba.
Ya kwako kabisa hiyo.
Yani ya kwangu kabisa, namfuata mtu namwambia bwana nipe ule mzigo kwa sababu mimi bwana mimi mwenzio.
Hebu samahani kidogo kidogo. Ah, sawa basi mimi hapa mimi nakuja nakuja kukufanikishia leo leo hilo jambo. Ndo naimaliza hapa ndo napewa sasa. Na naijazia pale mimi nakuletea ndugu yangu. Haya, shukrani. Sawa. Ndo huyu nilikuwa naenda kumfanikishia hiyo 300,000.
Ah, ndo huyo mtu. Safi.
Basi mimi ndugu yangu mimi nitashukuru sana, lakini umesema kwamba hiyo hela anayo umeshikizia kwa mtu.
Kuna mtu anayo hapa kama tukiifuata.
Oh.
Kwa hiyo we hapo una shilingi ngapi hapo mfukoni?
Hapa mimi mfukoni sina pesa. Hapa mfukoni sina chochote hapa, mimi sina pesa.
Hauna chochote yani? Haina shida. Yaani
Ah, labda ndugu yangu wewe unitumie.
nikutumie.
Wewe unitumie.
Mimi hapa hela sina. Ila kama tunaweza kwenda sehemu tukachukua sawa. Ila hapa mimi hela mimi sina.
Ah, yaani tukaenda kwenda kuichukua hiyo sehemu.
Tukaenda tukachukua sawa.
Ni kama sio mbali.
Sio mbali, sio mbali.
Sio mbali.
Ona unafikiri mbali basi sio mbali.
Au wewe ndugu yangu wewe utanitumia. Wewe ukifika ukishana nini shughuli zako wewe mimi utanitumia.
Yaani mimi mwenzio na matatizo ya kusahau. Umeona bwana, ndio maana hata ile hela nimempa yule bwana. Mimi nachojua tu nimempa hela. Sijui shilingi ngapi. Umeona bwana, ila inazidi 300,000. Umeona? Kwa hiyo mimi nikisema niachane na wewe hapa nifanye mambo yangu, nafanya mambo yangu kweli, sitokumbuka. Kwa hiyo bora tuende mpaka pale tuchukue hiyo hela, kila mtu afanye mambo yake. Ila kusema nitakutumia hiyo uongo kabisa.
Ah.
Kwanza namba yako yenyewe sijui nimekusevuje.
Sasa hapo ndugu yangu hapo.
We kama tunaifuata twende tuifuate. Mimi nikiondoka ndo nimeondoka hivi.
Ah.
Sawa, shikamoo.
Salama. Hapo je, mimi ningekuwa na la bodaboda sasa hapo tungepanda sasa ndugu yangu. Unaweza kaa kuna umbali.
Sio mbali, sio mbali. Yaani wewe kama tunaenda hivi hivi sawa. Ila boda si una.
Ah, ila pikipiki mimi sina.
Pikipiki una. Wewe unafikiri mbali basi mwanangu, wewe twende. Kama una shida kweli tunaenda. Umeona bwana? Ni sio mbali kwa sababu hapa lazima tuitafute hivi hii njia ya jeti. Jeti maana mpaka kuimaliza Ibuza hii inabidi tupitie hivi TANESCO. TANESCO hivi pap, tukiinuka hivi nyuma nyuma pale kwenye ile poli la jeshi, si unatokea sijui Kitunda ile Kitunda hivi tukiinuka hivi si banana.
Ah.
Umeona banana tukikatiza mdogo mdogo. Wewe si bado unavuta sigara?
Mimi sijana.
Wewe bado unavuta sigara? Basi pale majumba sita kwa hapa hivi kuna duka moja. Mimi pale nawezaga kukopa pale. Pale mimi naweza kukopa, kwa hiyo anaweza akatupata sigara mbili. Najua tukiwashawasha Kinyerezi hii hapa, tukiwasha ya pili Mbezi hii hapa. Maana mchizi yupo maeneo.
Hapo kote tunatembea hapo.
Maana mchizi mwenyewe yupo maeneo ya Goba pale, Goba stand.
Ah.
Goba stendi pale pap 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 tunafika pale, hata pale Mbezi pale mimi kuna wanangu wanaweza katupa karanga mdogo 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 nafika pale.
Basa, umeona sasa ndugu yangu. We hapo tufanye basi bwana siku nyingine. Tufanye siku nyingine. Wewe ukiwa fresh na ratiba zako.
Mimi sitokumbuka, ila kama tunaingia hivi chapu tu mwanangu.
Ndugu yangu, hiyo ruti ya kutembea kutoka hapa tena mpaka Kinyerezi, Mbezi, Sigara hivi hivi.
Wewe si una shida na hela au?
Mimi nina shida na hela ndio. Lakini sio kwa kutembea hivyo ndugu yangu, shida yenyewe hela ukitembea tu shida hela yenyewe yote imejifuta. Yaani umbali huo tu wa kutembea, ukitembea shida hela yote imejifuta.
Kwa hiyo
Awe ndugu yangu, kama utakumbuka kunitumia ishara, kama utakumbuka basi.
kukumbuka siwezi.
Basi sawa ndugu yangu. Ila mimi kwenda hivi yani nitembee sijui na
Wewe tu ukiamua twende, ila kukumbuka mimi siwezi.